Karibu tena mpenzi msomaji na msikilizaji wa hadithi. Tusome tena hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya nne. Siku moja punda wa Abunuwasi alikuwa na kiu na kitu cha kumtilia maji apate kunywa hana. Abunuwasi akaenda kwa jirani yake akamwambia, niazime sufuria nimnyweshee punda wangu maji. Jirani akampa sufuria, Abunuwasi akaenda zake. Abunuwasi akakaa nayo siku tatu. Siku ya nne akatoa ile sufuria, akatia na kisufuria kidogo ndani, akampelekea mwenyewe. Akamwambia, sufuria yako hii. Yule mtu akaitwaa, akaona ndani kisufuria kidogo, akasema, hiki kisufuria kidogo si chetu. Abunuwasi akasema, mimi si mwizi, siwezi kuiba mali ya watu. Sufuria yako imezaa kwangu na huyu ni mtoto wake. Yule mwenye sufuria akafurahi sana, akasema, nyumba ya Abunuwasi ina baraka sana, inazaa hata sufuria. Hata siku ya tatu Abunuwasi akaenda kuiazima sufuria ile ile, akapewa. Na safari hii Abunuwasi akakaa nayo, hakuirudisha. Mwenye sufuria akaenda kuuliza kwa Abunuwasi sufuria yake. Abunuwasi akasema, sufuria yako imekufa. Yule mtu akasema, shaba hufa? Abunuwasi akauliza, haikuzaa? Yule mtu akasema, ilizaa. Basi Abunuwasi akasema, kila kitu kinachozaa hatima yake hufa. Yule mtu akashindwa cha kumjibu. Akawauliza wanachuoni habari hii, nao wakamjibu vile vile, hakika kinachozaa na kufa hakina budi. Abunuwasi akahodhi sufuria.